Karibuni katika mfululizo wa siku 10 za maombi zenye neno kuu linalosema bali wewe usalipo. Leo tuko siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya 5 katika mfululizo wa masomo haya ambayo inasema jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Mathayo sura ya 5 na fungu la 16 inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kisa kinatolewa katika somo la leo likionyesha jinsi ambavyo mchungaji mmoja alifanya shughuli fulani ambayo alikuwa na program, aliwaalika watu waje. Lakini alipowaalika alikatishwa tamaa maana hawakuja. Alipoenda na kuwauliza kwamba kwa nini hamkuja, wakasema, pale kwako si una fulani naye amealikwa, yani mimi nije kwenye tukio ambalo fulani yupo, yule mtu jeuri asiyesikia watu, asiyewapenda, hata mifugo yake yenyewe anayoitunza anaifanyia namna ambayo ni jeuri, haiwezekani mimi kuja. Kumbe watu wanamuona Mungu katika maisha yetu, na tukifanya vizuri wanamtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Wakorinto wa pili sura ya 3 na fungu la 2 linasema kwamba sisi ni barua. Na hivyo ikiwa sisi ni barua, tunasomwa na ulimwengu wote. Ikiwa tutakuwa barua njema, Baba wa mbinguni tunayemsema au tunayemshuhudia kwa watu atatukuzwa. Lakini tukiishi maisha ambayo ni kinyume, Baba wa mbinguni hatatukuzwa. Somo hili linatuagiza kwamba katika maombi yetu na tufanye Mungu atukuzwe, Mungu ainuliwe zaidi. Ninakualika ndugu mpendwa, katika maombi yako fanya Mungu ainuliwe na aweze kutukuzwa kwa matendo mema yanayoonekana katika maisha yako na maisha yangu. Mungu akubariki sana.